Leo nilikwenda ofisini asubuhi na nimekuwa ofisini muda wote. Kwa taratibu za ofisi tunafunga ofisi saa 9:30, na niliporudi hapa nilikuta familia yangu kwa maana ya mke wangu na watoto wetu wapo. Mama akaniandalia chakula sebuleni, tukawa tunapata chakula. Nimemaliza kula nikawa nimepumzika na mama kuanzia hiyo saa 10 kasoro sasa tukawa tumepumzika tu. Saa 1:03 tuungali sebuleni, tukaona moshi. Sasa mimi nikanyanyuka kutoka sebuleni niingie kwa korido ya kwenda chumbani, ndio nikakutana na pazia la sebuleni limeshawaka moto. Kwa kumbukumbu, mke wangu akanishika kwa mgongo, alafu akasema tayari kuna moto, hebu tutoke nje tutafute, tuangalie kwenye socket break tuzime. Tulipotoka tukakuta moto umekuwa nje sasa, kumbe ulikuwa umeanza saa nyingi kwa chumba tunacholala na chumba cha pili wanacholala watoto na chumba cha tatu. Kwa hiyo ndio tukatoka sasa, tukaanza kupiga kelele, moto ukazidi sana. Bahati nzuri nikawa nahangaika kupiga simu kwa askofu na kwa katibu mtendaji na kwa baadhi ya wachungaji wenzangu. Bahati nzuri mabodaboda wa kituo hicho cha jirani hapo wakawa wamekuja na watu wanaopita barabarani, kwa sababu kwa barabarani tu hapa barabara hii ya CHOA wanaita Kilimatinde Road, karibu na magorofa ya jeshi la wananchi. Kwa hiyo ndio watu wema wakaja. Sasa kuja moto umeshakuwa mkubwa kwa kweli, na mimi sasa sikujua nini kinaendelea, lakini ninachoshuhudia tu ni kwamba nilisimama nje ni na mke wangu, chumba kile, vyumba vile viwili vyote vikawa moto sasa mkubwa. Ndio watu sasa wakajaa, wakaanza jitihada za kuokoa kile ambacho sijui hata ni nini wameokoa, na muda sio mrefu ndio gari ya zimamoto ikawa imefika, wakaendelea na jitihada sasa. Mpaka sasa hivi sielewi kipi kipo na nini kinaendelea, lakini kwa kweli moto umeanza, sisi tuko sebuleni na nini kimetokea huko hata hatuelewi ni nini.
Nina uwezo wa kufanya biashara yoyote.
Hata mimi pia nina uwezo wa kufanya biashara.
Nina uwezo wa kununua chochote.
Hata mimi nina uwezo wa kwenda kokote.
Wewe ndio utakayechagua kuokota kati ya Toyota IST au shilingi milioni 15 ndani ya mchezo Super, na tiketi yoyote utakayoshiriki inaingia moja kwa moja katika jackpot ya mwisho wa mwezi huu.
Usikubali kupitwa na ushindi huu. Jinsi ya kushiriki: tuma shilingi 1000 kwenda kampuni namba 222223, kumbukumbu namba 777, au weka neno ITV. Kushiriki ni miaka 18 na kuendelea. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Cheza kistaarabu. Mchezo huu unasimamiwa na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha. Mchezo Super, kila mtu apate.